Baadhi ya wasindikaji na wasambazaji pamoja na wauzaji wa maziwa katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wameeleza namna ambavyo wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali ikiwemo wale wanaowauzia maziwa na wafugaji wa ng'ombe, ikiwa ni pamoja na kujaza maji katika maziwa. Hayo yameelezwa na wasindikaji hao wakati wa mafunzo yaliyoandaliwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambapo yamewakutanisha wasindikaji, wasambazaji pamoja na wauzaji wa maziwa mkoani Arusha, ambapo swala la uwekwaji wa maji katika maziwa.
Ni Mary Mmari, natoka mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, ni msindikaji wa maziwa. Wafugaji hawa hawa wanaokamua wakiona wamekamua maziwa kidogo wanaongeza maji, japokuwa hapa tunapima na kukutana na changamoto nyingi za kuwarudisha, lakini kwa elimu hii ambayo TBS wanatoa haswa kwa wafugaji, na imani kubwa kwamba tutakapoipeleka kule kwa wafugaji au wao wenyewe watakapowafikia wafugaji wale wa Siha, wataona umuhimu wa kutoa maziwa bora ili na sisi viwandani tupate urahisi wa kutengeneza bidhaa ambazo zinapita kirahisi kwenye TBS. Kwa hiyo nimeyapenda sana haya mafunzo kwa sababu kuna mahali yanatutoa kwa kutusaidia sisi kama wasindikaji wa maziwa kupata maziwa bora. Kwa hiyo niwasihi sana waendelee na moyo huu huu, na kama ambavyo wameongelea habari za wafugaji kwamba wanaweza wakalisha ng'ombe vyakula ambavyo sio bora au vyakula ambavyo vina kemikali na sisi wa kiwandani tukaathirika. Wafugaji wakilijua hili vizuri watasimamia hata wao wenyewe katika vile vyakula ambavyo wanalisha mifugo yao, na mwisho wa siku tutapata maziwa bora na watu wataelewa umuhimu wa kutumia maziwa yaliyosindikwa, wala sio yale wanaoyanunua mitaani ambayo bado hayajapita kwenye kupimwa ubora au kupimwa ubora pamoja na kupimwa uzito pamoja na waweze kupata maziwa yaliyo bora.
Mimi naitwa William Boaz Laizer, ni mwenyeji au mkaaji wa kijiji kinaitwa Lenjani. Nina eneo kama eka 6 na malisho nimeotesha, lakini unavyoelewa hali ya nchi yetu, sisi tunategemea mvua, irrigation system hatuna. Kwa hiyo sasa nyakati zile za kiangazi, kama kiangazi ambacho kinaishia sasa hivi, kwa kweli kimetuathiri sana. Kwa hiyo gharama ya uzalishaji wa maziwa ni kubwa sana. Inabidi ukanunue majani kutoka mbali, haya yanayofungwa mabeli hayo, hata pumba nayo yenyewe imepanda sana. Kwa hiyo kwa kweli ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Tatizo kubwa hasa ni bei ya soko la maziwa. Ukiwa na soko linaloaminika la maziwa na lenye kutoa bei nzuri, hata majani utaagiza mbali. Hata wakisema Shinyanga kuna majani, utatuma lori utaleta majani. Lakini sasa kama unapata maziwa haya yanakwenda kwa bei ya chini sana, inakuwa ni ngumu.
Uzalishaji wa maziwa ya ng'ombe Tanzania ni lita bilioni 3.13 kwa mwaka, ambapo kati ya hizo lita bilioni 3.11 ambayo ni sawasawa na asilimia 96.4 zinazalishwa na wafugaji wadogo na lita milioni 17.8 ambazo ni sawasawa na asilimia 0.6 kutoka mashamba makubwa ndani ya sensa ya mifugo, kilimo na uvuvi katika kipindi hicho. Azma ya serikali ni kukuza sekta ya viwanda. Hivyo basi tujibidishe katika kuwekeza kwenye tasnia hii ya maziwa kwa kuzalisha, kusindika maziwa yenye ubora, lakini pia tukiangalia usalama unaojitosheleza katika mahitaji ya soko letu la ndani na hata nje, kwa sababu swala la unywaji wa maziwa ni la nchi nzima na Watanzania wote tunahitaji tunywe maziwa, na watoto wetu tunaambiwa wanywe maziwa. Tena mtajadili hivi, mtoto wa kawaida kwa mwaka anatakiwa anywe lita ngapi? Hata tukikuuliza hapa Bwana Mohamed au Salum kwamba wewe kwa mwaka unakunywa lita ngapi, inawezekana swali hilo tukapata maksi ndogo sana, kwa sababu mtu Mtanzania anakunywa maziwa lakini hajui kwa mwezi anakunywa lita ngapi. Akibahatisha tu anakunywa gilasi leo, anasubiri weekend nyingine atakapokwenda sijui Ngaramtoni kule, anakunywa gilasi ya pili kwa wiki nzima. Maisha yanaendelea.
Dhumuni kuu la mafunzo ni kutoa elimu kwa wafugaji, wasindikaji, wakusanyaji na wabebaji wa maziwa na bidhaa zake za maziwa. Tutakuwa na mada mbalimbali ambazo tutakuwa tuna mada ya viwango ambayo ndio tumeanza nayo.
Ilikuwa inasema viwango ni nini na faida za viwango, lakini pia tutakuwa na mada juu ya ufugaji bora, kanuni bora za usindikaji, kanuni bora za afya. Tutakuwa na mada kutoka kwenye dawati la afisa maendeleo ya jamii. Tutakuwa na mada kutoka kwa afisa biashara juu ya usajili wa biashara. Tutakuwa na mada kutoka KUSIDO juu ya teknolojia mbalimbali za usindikaji wa maziwa. Lakini pia tutakuwa tuna mada juu ya vifungashaji vifungashio na namna ya ufungashaji wa bidhaa zetu za maziwa. Lakini mwisho tutapata kujua taratibu ya kupata alama ya ubora ya TBS.